Vipi?
Safi, mzima?
Niko poa. Na wewe uko poa?
Niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwesa. Sijui wewe.
Elizabeth. Da, mimi naitwa Nzuruni. Sasa tunakuona uko hapa maeneo ya shule. Wewe ni mwanafunzi unasoma hapa?
Ndio, mimi ni mwanafunzi nasoma
Wewe ni mwanafunzi eh? Da, sasa naona uko busy sana na simu.
hapa. Tunaweza tukaongea tu wala hata usijali na kusikiliza.
Tukaongea eh? Okay, poa. Leo umekuja kufanya nini?
Mimi nimekuja hapa kuchukua barua kwa maana tunataka anza praktiki.
Unataka kuanza practical.
Yeah.
Ndio umekuja kuchukua barua.
Yeah.
Ah, okay. Hivi mwalimu wako wa practical anaitwa nani?
Mwalimu wangu wa praktiki anaitwa Alembe Alwesha.
Alembe Alwesha. Umechukua hiyo kitu ulikuwa unakuja kuchukua?
Hatukufanikiwa kukipata.
Nini ambacho kilitokea kama shida?
Tuliambiwa tuje kesho maana wanafunzi walikuwa wengi, walihudumiwa kwanza wa darasa la 5, sisi baadaye.
Aha. Okay, unaweza ukatuambia nini wewe kama wewe baada ya kuanza kusoma hapa college, unaweza ukatuambia kitu gani ambacho umenufaika nacho wewe kama wewe hapa college?
Kwanza mimi hapa college, cha kwanza ni masomo ambayo nayasomea hapa social, nilikuwa nayapenda sana kwa maana wanapendelea sana kwa journalist, na ndio maana nilipendaga hapa na nikaja hapa. Halafu pia napafurahia tu walimu hapa wanavyofundisha, hata mwalimu mkuu wetu Mafa alivyo, ndio nilivyofurahiaga na ndio vitu vilivyonivutia.
Mwalimu mkuu wako anaitwa Mafa.
Yeah.
Anaishi wapi?
Anaishi Betrwa.
Betua. Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi A1.
Oh. Kuna mambo ambayo labda yanakuwa kama tetesi tetesi kwa watu bana. Unapokuwa unasoma sasa hivi ukienda labda unasoma kwenye shule la secondary school, kule kunakuwa kuna mambo mengi sana, labda kunakuwa vitendo vya rushwa, lakini pia wanawake labda mnakuwa mnaomba vitendo vingine labda vya mwalimu labda anakuomba bana njoo nyumbani nini, kunakuwa kuna mambo mengine tofauti. Hayo mambo unayasemaje kuhusiana na ulivyoanza kusoma huku?
Kwanza mimi hayo mambo hayajawahi kunitokea. Na hayo mambo tuseme tena yanaweza kusababishwa na wanafunzi wenyewe. Kwa maana wewe ukiwa darasani unatumika mtihani, ukijiona umekosa peke yako, ndio unatoa miguu yako pale unaenda paka kwa mwalimu, ndio unamwambia mwalimu nisaidie. Sasa yeye anakuambia na mimi sitakusaidia bure. Kwa hiyo kama ni hela ndio anakuomba hela. Ila mwalimu hatatoka kwake afike kwenu aje kuite eti njoo sijui nikusaidie sijui nini na nini, hiyo haipo. Kwa hiyo inasababishwa na wanafunzi wenyewe.
Hivi toka uanze kusoma haijawahi kutokea kwako?
Kunitokea kwangu ishawahi kunitokea kutoa na niseme sijawahi kutoa au tu hela ya practice ndio tunatoa.
Uliwahi kutoa shilingi ngapi?
Practice tulitoaga 6,000 ni kipindi niko darasa la 3 mwaka jana. Tukatoa kila mtu 6,000 6,000, tukachangiza kundi ndio tukanunua vifaa tukaja tukapeleka hapa.
Oh. Ilikuwa ni kununua tu vifaa vya kawaida vya shule, mkawa mmechangiza kidogo kidogo kwa ajili ya kununua vifaa vya shule. Ah, okay. Unaweza ukatoa wito gani kwa madada wengine ambao wanashindwa kusoma? Wengine wanawaia labda unakuta wanashaolewa, wengine wanakuwa kwa mitaani tu wanarandaranda mitaani. Unaweza ukatoa wito gani kwa madada kama hao?
Cha kwanza mimi nashindwa kuwaelewa kwa maana tunashangaa sana kuona wanavozaa. Unakuta mtu yuko na miaka 16, 15 hanazaa. Sasa hivyo mimi nashindwa kuelewa kwa maana mimi nilivyo hapa na umri wa miaka 18. Tunashindwa kuelewa shida ni nini kinachosababisha wazaezae mapema, alafu tena wakiolewa wanaenda kule sijui kama ni kwenda kuzaa, anapita anarudia kwao. Maana hapo sasa ndo tunashindwa kuelewa. Lakini ilipigwa marufuku eti mtu yote kama ameshazaa eti aje hapa shuleni asome, ilipigwa marufuku, lakini kwa sasa wanasoma. Wako nasoma.
Ukiwa na ujauzito unasoma?
Ukiwa na ujauzito kama uonekani unaweza ukasoma. Kama bado ni mdogo unaweza ukasoma. Kama tumbo imeshatoka wakikuona hutasoma. Na wakasema mwaka huu mwanafunzi yote ambaye ameshajifungua na ambaye ana ujauzito hawezi kutumika mtihani.
Sasa kwa nini wanasema ambao wana ujauzito au ambao washajifungua? Hivi kama mwanaume ashaoa na yeye anasoma au asome?
Kuna wengine atakuwa ameshaoa na ana hata watoto wawili lakini anasoma.
Kwa hiyo yeye hajulikani kama ameoa.
Inaweza kuwa sasa mfano mimi nijue nasoma na huyu hapa najua ameshaolewa au vipi, mimi sitatoka hapa ende nimchongee kuletea ameshaolewa kisa fukuzwe. Hapana, ni walimu wakuu wakijua wenyewe ndio sheria inafuata mkondo anafukuzwa.
Oh. Hivi huwa unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma form 4 darasa la 4.
Darasa la 4. Lina milango mingapi?
Minane.
Milango minane. Ukianza A, B mpaka
Hapo tena.
hapo ndio kuna changamoto kidogo.
Oh, hapana.
Okay. Sawa. Leo mlikuwa mnatakiwa kuchukua hiyo kitu ambayo uliniambia kwamba kwa ajili ya kuingia field kwenda kufanya practical. Mnatarajia kuanza practical lini?
Tunaanza practical Jumatatu wiki ijayo.
Jumatatu. Wewe umeenda sehemu gani au kwenye shirika gani ambao unaenda?
Mimi nilipelekwa kwenye village ya B.
Kule unaenda kufanya nini?
Asi kule tuenda kuhoji kuhusiana na cha kwanza tulikuwa tumepewa sujet ya mariage precoce, mimba za mapema. Bahati na mimi ndo nilikuwa nataka tena, bahati mbaya akatubadilishia akatupatia ya pombe. Tuenda uliza
Ulikuwa unapenda mimba za mapema.
hiyo ya mimba za mapema hiyo.
Ulikuwa unaipenda sana.
Ndio.
Ulitaka kufanya nini kwa ajili ya yani ulikuwa unaipenda kwa nini yani tuseme?
Nilikuwa naipenda kwa maana nilikuwa nataka niende nioji wale ambao wameshajifungua fungua mapema, tuwaulize ni kipi kinachosababisha sasa mtu ajifungue baada ya miaka 18, ni kipi kinachosababisha?
Ah. Kwa hiyo unataka kujua kisa kabisa. Ah. Basi poa. Mimi nashukuru sana kwa muda wako, nashukuru sana kwa kukaa na kunisikiliza. Lakini kabla sijatoka kabisa hapa, unaweza ukaambia watu wote ambao watakutazama nini? Au unaweza ukatuambia pia nini? Wewe kama wewe.
Watu wote wanaonitazama, wanafunzi wenzangu, wakaka, mimi naweza nikawaambieni tu kitu kimoja, tupende kusoma, tupende masomo. Japokuwa anasema masomo hamna kitu, hamna kitu, lakini bora kwanza uwe na kile kikaratasi chako cha diploma, bora kwanza uwe nacho. Kama natuambia ukisoma kwa hamna kazi, kazi ni walimu na one mata au hakuna mshahara, ndio tunavyoambiwa sisi. Na ndio maana watu wengi unakuta uko unasoma na ukisoma utapata nini? Bora uolewe zako tu. Na wengine wanatuambia na wewe ukiolewa utafanya nini? Utaenda kuzaa na unarudi. Kwa ndio hapo tunachanganyikiwa. Kwa akili yako ikikutuma kusoma, soma, ikikutuma kufanya vyako vye itakutuma ni wewe tu. Ndio naweza nikawaambia watu hapa, na mimi sina mengi ya kusema, na mimi asante sana, nashukuru.
Okay, nashukuru pia.
Haya.
Asante. Hey, mambo vipi?
Poa.
Kwaje?
Freshi.
Kama kawa.
Dawa kabisa.
Eh bwana, mko shuleni hapa.
Yeah.
Sasa nataka kujua kwamba leo mlikuwa mnakuja kufanya kitu gani hapa shuleni?
So hapa shuleni bro, yani mchana leo tulikuja kuja chukua yani tunaweza tukasema kwa yani vile vitu vya practical, yani ile nani ile tunaweza tukasema kuwa tableau mkifaransa. Unaona ya practical kwa ajili ya sababu ya kuingia mazoezini.
Kwa leo mlikuwa mnakuja kuchukua tableau au utaratibu wa practical.
Yeah.
Okay, baada ya hapo sasa ilikuwaje baada ya nyewe kuja kuchukua?
So baada ya kufika hapa shuleni bana, tumefika tumeingia shuleni, tumeingia darasani. So baada ya kuingia darasani, yani tuseme kuwa mwalimu akaingia. Pindi mwalimu alivyoingia akadai kuwa hivi eti lazima muandike, na kuandika kwenyewe amtaandikia hapa, mnifate kwangu. So baada ya pale ya kugundua kwa tumfate kwake, wanafunzi tukauliza, so prof itakuwaje sasa? Akadai tu mfike wapi? Mfike nyumbani kwangu. So baada ya hapo akatoa tu maelekezo wapi? Akatoa maelekezo kwenye mdomo wake, hatujaandika hatujafanya chochote. Akatoa maelekezo kwenye mdomo wake kuwa lazima tukague choo, kama choo ipo, kama nani kichanja kipo na jalala kama ipo.
Kwa hiyo practical yenu ambao mtabezi sana kuangalia choo, vitanda katika nyumba za watu walioko katika kambi ya Nyarugusu, ndio hivyo? Hivi wewe washakugawa kwenye site utakuwa zone ya ngapi?
Okay, mi wamenigawa site, wameniwekea kwenye zone ya 5.
Zone ya tano utakuwa kijiji gani?
A ya 3.
Ya tatu. Eh bwana, hivi unaonaje ugumu wa practical? Ushawahi kufanya practical awali kabla ya hii?
Yaani bila post zinkongo pale sasa ndio malango ya kwanza sasa naanza practical.
Hii ndio mara yako ya kwanza. Unasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma darasa la kwanza mkifaransa nza ikaitwa Primaire TSD.
Ah, poa. Hivi unaweza kutuambia ulipoanza kusoma na mpaka leo mwalimu alikupa uzoefu gani wa kufanya practical?
Da, yani kusema kweli mwalimu hajanipatia uzoefu wote ule.
Lakini unajiamini mwenyewe kwamba utafanya kazi?
Ya najiamini sana maana mimi ni jembe la kazi, najiamini.
Eh bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Milton.
Jina lako kamili unaitwa nani?
Jina kamili naitwa Mika.
Mika.
Yeah.
Eh bwana, nashukuru sana aise kwa muda wako.
Asante sana, mimi nashukuru pia.
Poa poa.
Okay, asante sana.